Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kumekuwepo na maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross, msanii kutoka pale nchini Marekani ambaye tunajua ni tajiri, lakini pia anamiliki kiwanda cha vinywaji cha Belaire, na tunaona Hamisa Mobetto aliweza kupata bahati ya kuwa mmoja ya ambassador wa Belaire Tanzania, na tunaona kabisa kwamba kuna nyuma ya pazia kilichokuwa kinaonyesha kabisa kwamba Hamisa Mobetto na Rick Ross kuna kitu kingine pengine kinaendelea, labda wana mahusiano ya kimapenzi au la. Sasa nilichokigundua ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross ni kwamba wana kitu ambacho wanakifanya kama biashara, na pia inaonyesha kabisa kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross kuna biashara wanayoifanya. Sasa nakuletea nyuma ya pazia kilichotokea kati ya Hamisa pamoja na Rick Ross. Kwa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Sasa kwa sasa mwanamitindo Hamisa Mobetto ameteka mazungumzo mtandaoni mara baada ya kukutana na rapa Marekani Rick Ross. Rapa huyo ambaye jina lake halisi kwa wale ambao hawafahamu basi nakwambia anaitwa William Leonard Roberts II. Alijizolea maarufu Afrika kupitia vibao mbalimbali ikiwemo Sorry, Money Dance, The Devil is a Lie na ule wa Onyinye alioshirikishwa na kundi la P Square. Sasa basi, hivi karibuni alijikuta midomoni mwa wabongo baada ya kuonekana akiwa anatoa maoni kwenye posti mbalimbali katika ukurasa wa Hamisa, huku baadhi wakisema kuwa tayari wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, yani muonekano na jinsi ambavyo wapo karibu. Amesema wakati watu wakidhania hivyo, ukaribu wa Rick Ross na Hamisa unatajwa unatokana na wao kuwa mabalozi na kutangaza kinywaji cha Belaire, au sio? Haya, Juni mwaka huu meneja wa Hamisa Dr. Ulimwengu alipoulizwa jambo kuhusu hilo kama lina ukweli, majibu yake ilikuwa ni tusubiri hapo baadaye kuona kinachoendelea, kwani ni mapema sana kulizungumzia swala hilo. Alipoulizwa kama ana mahusiano naye, alisema hawezi kuzungumzia jambo hilo kwa kuwa huwa hahusiki na mahusiano ya mrembo huyo, na hayo ni maisha yake binafsi. Yeye anachodili yeye naye ni ishu za kazi tu. Kwa meneja kazi za kupunch. Akasema hata hivyo, Septemba mwaka huu akihojiwa katika podcast ya Lil Ommy, Rick Ross alisema yeye na Hamisa wana ukaribu aliyouita connection, huku akimtaja kama mjasiriamali mkubwa ambaye anataka kumsaidia ili afike mbali zaidi. Aliongea hivi Rick Ross, namnukuu, "Well, I have to be honest, there is a connection. There is, oh yeah, how much I'ma tell you about it. I'ma leave that to her," alisema Rick Ross na kuongeza, "So I want you to make sure you do an interview and you do it with her, but she is such a beautiful person, a beautiful spirit, and she is a huge entrepreneur, and I know I want to help her to take it to the next level because she is doing a great job, and I'm proud of her, but it is a lot of, a lot, it's a lot of things for her to accomplish and a lot of money to get, and I want to see her win," alisema Rick Ross. Sasa kwa wale ndugu zangu na mimi ambao kidogo lugha imeenda kushoto na kulia ikaenda mbele, ni kwamba anamaanisha hivi Rick Ross kwamba kweli mimi niwe mwazi, hii ni connection, au sio? Yani kuna connection, au sio, kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Anasema kwamba ni kiasi gani naweza nikakwambia, lakini tumwachie yeye kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakayeongea kila kitu. Yani Rick Ross hawezi kuzungumza kwamba kuna mambo gani ambayo yeye mwenyewe pamoja na Hamisa Mobetto anataka labda kufanya. Anasema kwamba yeye ndiye anafahamu kila kitu. Akasema kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama unataka kufanya interview fanya na yeye. Kwa sababu ni mtu mzuri na ana spirit nzuri, yani ana roho ya kupambana yani. Na lakini pia ni mjasiriamali mkubwa. Lakini ninachotaka kumsaidia ni kufika level nyingine, au sio? Yaani pale alipo Hamisa Mobetto katika level yake ya biashara anataka amsaidie afike mbali. Akasema kwamba namsaidia kwa sababu anafanya kazi nzuri na ninajivunia anachokifanya kwa vitu vingi anavyovifanya, vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna akasema it's a lot of things for her to accomplish. Kuna vitu vingi sana anabidi avikamilishe na kuna pesa nyingi anatakiwa azipate, and a lot of money to get and I want to see her win, au sio? Kwa hiyo yeye Rick Ross ile dhana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi yamepunch. Anasema kwamba ni mtu mkubwa na anataka afike mbali na anataka afike next level, au sio? Anataka kuona future yake ikiwa bright, na yeye amesema kwamba anapenda kuona na anataka kuona Hamisa Mobetto akiwin. Kwa hiyo itakuwa ni global business, au sio? Itakuwa ni global business kwa sababu Belaire ni global business, kwa sababu tunaona Belaire inapatikana kote duniani. Kwa hiyo tunaona anavyoenda kufanya show Dubai, anapenda kwenda kufanya show sehemu fulani, ni kama anajaribu kuitangaza Belaire all over the world. Maana yake pia Hamisa Mobetto naye pia akija kupata pia nafasi za juu kabisa katika kampuni ya Belaire, hii inaweza kumsaidia kabisa kufika mbali, au sio? Kwa hiyo tunaona yeye mwenyewe Rick Ross ameweza kufunguka kwamba anapenda kuona Hamisa Mobetto akifika mbali, lakini tunaona hii inaashiria kabisa kwamba inaweza kumsaidia kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tunaona Belaire ni kampuni ambayo ina ambassador wengi sana. Wale nazungumzia wale ambao wanaitangaza bidhaa hii duniani kote, na tunaona kuna wakati alishawahi kuulizwa Hamisa Mobetto kuhusiana na biashara anazozifanya, anafanya nini, na pia tunaona mtu mzima mwenyewe, au sio? Belaire mwenyewe, au sio? Aliweza kufanya interview na wasanii kibao tofauti tofauti, akiwemo naye pia Hamisa Mobetto, ambapo katika peji ya Hamisa ya Belaire ambapo waliweza kumposti Hamisa Mobetto akiwa katika pozi fulani akiwa pamoja na Belaire pamoja na glasi yake. Hii inaashiria kabisa kwamba amepata mchongo mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona wasanii mbalimbali wakiwa wanatangaza kinywaji hiki popote pale duniani, au sio? Na tunaona Rick Ross anaonekana kama ndo CEO mwenyewe, lakini pia tunaona Belaire naye pia wanasaidiana na Rick Ross kufika mbali. Kwa hiyo tunaona hata kwenye nyimbo mbalimbali za wasanii kule nchini Marekani tunaona hiki kinywaji kinapatikana pia, yani unakiona kabisa wanakitangaza, au sio, katika nyimbo mbalimbali za Marekani. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.